Kutokana na changamoto ya mimba kwa wanafunzi, diwani wa kata ya Ikimba ambaye pia ni mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Kyela, Katule Kingamkono, amezungumza na wazazi wa wanafunzi wa shule ya sekondari ya Ikimba iliyopo ndani ya kata hiyo halmashauri ya Kyela ili kupata mwarobaini wa tatizo hilo. Awali, Katule amewaambia wazazi hao jumla ya wanafunzi wanne wamepata mimba ndani ya mwezi mmoja.
Ikimba kuwa na idadi kubwa ya watoto kupata mimba. Yaani ni jambo ambalo naombeni ndugu zangu, na waomba sana wazazi wa Ikimba sekondari ama walezi. Ikimba kwa changamoto hiyo imeanza sasa kutukua rekodi mbaya sana. Kwa taarifa niliyoipata, mwezi wa kwanza tuna mimba 3. Alafu kuna mtoto wa form 4 moja ambaye hakumaliza awamu iliyopita, si ndio? Maanake leo tunaingizia nao ni mimba. Mimba 4. Mwezi mmoja tuna mimba 4. Mwezi unaokuja 8. Unaofika 12, 16, 20, 24, 28, 32. Maanake miezi 10 wanaosoma tutakuwa na mimba 40. Tutafute wastani sasa. Sasa tunajiuliza mwarobaini wa hili ni nani? Lazima tufike muda wazazi tukae chini tuweze kulisema jambo hili na tulikemee kwa pamoja, kwa sababu tusiamini kwamba swala hili kama tukulikemea wazazi, lakini baadaye tukaendelea pia kuelimisha jamii kulikemea hili, niwaambie madhara yake ni makubwa sana. Lakini pia ziko changamoto ambazo zinajitokeza ambazo kwa sababu wanasema mwanafunzi akipata mimba, mlalamikaji wa kwanza ni mzazi ama mlezi. Sasa sisi mimba ikijitokeza, cha kwanza ambacho tumeweza kubaini, kwa sababu miaka 5 ambayo nilikuwa diwani, tuliweza kukutana na kesi za mimba. Mtendaji anachukua hatua kushirikiana na jeshi la polisi, wanamkamata mtuhumiwa, wanampeleka mpaka mahakamani, lakini ama anaishia polisi. Baadaye anaitwa mzazi ili atoe ushirikiano na mtoto wake. Kitakachofuata ni kutafuta njia ya kupoteza kabisa ushirikiano.
Kwa upande wao, wazazi wa wanafunzi wanaosoma Ikimba sekondari wamesikitishwa na tatizo hilo, huku wengine wakiwatupia lawama kina mama kuwadekeza watoto wa kike.
Hivi ni kweli binti yako anakuja na kitu ambacho hujampa wewe, alafu mzazi hushtuki, unategemea nini? Kwa hiyo unakuja kushangaa kwenye mimba, na kwenye mimba kwenyewe wamama mnakuwa wa kwanza kujua. Utamaduni wa Mwafrika wa zamani ulikuwa hivi, mama akiona binti yake amevunja ungo, cha kwanza, mtu wa kwanza kupata taarifa ni baba, lazima mwambie mwanako andwike. Kwa akisema tu mwanako andwike, baba anajua kwamba mwanangu amevuka kutoka ngazi fulani kwenda ngazi nyingine. Kwa macho ya baba yanaongezeka katika kumwangazia huyu mtoto mwenendo wake sasa. Sawa? Si kama naeleweka vizuri hapa. Lakini sasa hivi hicho kitu hakipo. Baba hajui, anakuja kushtukiza mara mimba, mara mwenendo tu wa mtoto, mavazi yenyewe. Zamani mtoto ananunuliwa mavazi na mzazi wake. Sasa hivi anajinunulia mwenyewe huko, wala mama ushtuki. Hela alikozitoa mara nyingine hujui. Wakati mwingine inakuja nguo ya thamani kuliko ni hela uliyompa.
Sasa leo hii shule ina mchanganyiko wa watoto kutoka umri wa kiwango cha chini mpaka cha juu. Kuna wengine wameshakuwa watu wazima, wengine ni wadogo, wanakuwa hawajui chochote. Mimi nilichojaribu kufanya utafiti, hata leo naomba wazazi au viongozi mfanye utafiti. Watoto wanapoondoka shuleni, huwa wanapokuwa barabarani wana maneno yao ya ajabu sana. Tena hasa wa kike. Mimi kuna sehemu nilifanya utafiti, niko shambani. Watoto wa kike wana tabia ya kuwa na makundi. Yaani kundi fulani linafahamiana wao kwa wao, yani hao lazima wapite pamoja. Na mjadala wao ni huu mmoja. Kundi lingine lazima liwe lile lile, mjadala wao ni mmoja. Lakini mazungumzo yao makubwa wanazungumza mambo ya mapenzi, lakini watoto wadogo. Kwa hiyo time nini ni tatizo. Mimi ninachoomba, kwa sababu hapa tumegundua tumeshaingia kwenye tatizo, tunataka tutafute tiba. Kwa sababu tukilalamika sana hatuwezi kufika kokote. Kwanza niombe kamati ambayo ni bodi ya shule iwe na utaratibu kama alivyosema bwana kaka hapa, kuwepo na utaratibu wa siku special ya kukaa na watoto ambao tunaona wana umri wa kutambua mambo fulani, miili yao inaruhusu kutambua mambo fulani. Tujaribu kuzungumza nao kwa kuwapa feedback ya maneno ambayo yanaweza kaa kama ni maneno ambayo yanawajenga, moja kwanza. Lakini cha pili, Kama bodi ya shule ipo shuleni, tupewe kibali sisi ambao tuko kwenye bodi. Kibali kile tu tunaweza kupitia kwenye vijiji kwa muda fulani. Wakati mtendaji anataka labda kuongea na wananchi, pia bodi ya shule ya kata siku hiyo ndio itumie kuwa na mtendaji kuelimisha wale watu ambao ni wazazi wa eneo hilo.
Bweni hawa bodaboda wataisha wenyewe, kwa sababu watamkuta nani wa kumsindikiza kwenye nani, kwenye bodaboda zao wakati wanafunzi wako shuleni. Kwa hiyo hilo tungekazana sana, tuwe na mahali pa kuwatunza watoto wa kike. Utakuta watoto wa kike wanaopata mimba ni hao wanaotoka nyumbani. Zile shule ambazo zinakalisha watoto shuleni pale pale boarding, si wengi wanaopata mimba ni hao wanaotembea tembea asubuhi, jioni na bahati.
Unakuta ni mtoto ni mwanafunzi, haijalishi wa kike au wa kiume, anaomba pesa ya matumizi kwa mzazi, lakini mzazi anamwambia we ni mtu mzima sasa, haiwezekani wadogo zako niwahudumie na we nikuhudumie. Anakuwa anamtengenezea mtoto mazingira ya kujitegemea. Wakati huo anamwambia wewe ni mtu mzima, inatakiwa ujitafutie. Mtoto anatoka, ina maana hapo kashampa uhuru wa kutoka kwenda kufanya mambo yake, kwa sababu aishaambiwa wewe ni mtu mzima, inatakiwa ujitafutie. Kwa hiyo chanzo tunaweza tukawa ni wazazi, mnawatengenezea watoto mazingira ya kujitegemea kabla ya muda wao.
Aidha, wazazi hao kwa pamoja wamekubaliana kukabiliana na tatizo hilo, hasa kwa kutoa elimu kwa wanafunzi ambao wamefikisha umri wa kubarehe, lakini pia kwa kutunga sheria ambazo zitawatia hatiani wazazi ambao hukubaliana na wasababisha mimba kwa wanafunzi hao kisha kumalizana pasipo kuwafikisha kwenye vyombo husika. Mtazamaji wa Busokelo TV, endelea kusubscribe, like, comment na kushare, lakini usisahau kubonyeza alama kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Mimi ni Gerard Mwamoja.